Baada ya kuenjoy weekend, mtazamaji wa Top TV, karibu sana kunako kipindi cha Top Sports kukujuza yale ambayo yamejiri kunako weekend, lakini mengine pia yapo ambayo yametokea hii leo siku ya Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023. Naitwa Freedom Dickson Leoko. Karibu sana katika habari za michezo na burudani kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Utapata stori nyingi kutoka hapa. Jina langu ni Freedom Dickson Leoko, kuwa nami mpaka mwisho kunako habari za michezo anga za kimataifa. Baada ya mapumziko mafupi, tarejea hapa kwa ajili ya kuanza kujuza yale ambayo yamejiri kunako taarifa za michezo kutoka hapa nchini Tanzania. Hii ni Top TV, unaitazama kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29, na kwa kingamuzi cha Azam utapata kwenye Others channel, channel namba 7. Lakini pia Zanzibar kupitia ZMUX Decoder pamoja na Zanzibar Cable, bila kusahau kwenye TV Cables popote pale ulipo nchini Tanzania tunapatikana kwa uzuri sana. Karibu katika habari za michezo na burudani, na tuanze kutazama yale ambayo yamejiri kunako taarifa mbalimbali za michezo kutoka hapa nchini Tanzania. Kesho ndiyo kesho. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wa Tanzania, wapenda soka kwa ujumla, wanafahamu kesho Simba atakuwa anakabiliana Vipers katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Sasa katika kuelekea gemu hiyo, kapteni lakini pia moja kati ya mchezaji nguli kabisa kutoka timu ya Simba Sports Club, Shomari Kapombe, Show Me The Way, alikuwa anazungumza na waandishi wa habari katika press conference na waandishi wa habari, na hapa amezungumza kwa namna gani ambavyo timu hiyo imejiandaa kwa ajili ya kukabiliana na Vipers siku ya kesho ya Jumanne, ambapo wananchi basi ndio siku yao, siku ya Jumanne.
Sisi kama wachezaji tumemaliza maandalizi yetu vizuri na cha kushukuru Mungu kwamba wachezaji wote tuko vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho na tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho kuweza kupata pointi 3. Uzuri sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mchezo na tumerudi katika uwanja wetu wa nyumbani kuendeleza ile historia iliyokuwepo nyuma, kwa sababu mchezo wa mwisho tuliocheza hapa tuliweza kupoteza mchezo huo, lakini sasa tunarudi kwa positive mind ili kuweza kushinda katika mchezo huo. Kitu cha kwanza ambacho tulichokuwa nacho, tunafuata strategy ambazo mwalimu ametuandalia kutokana na wapinzani wetu jinsi walivyo. Kwa hiyo tunaenda kucheza mchezo wa kesho kwa ajili ya kuweza kutafuta pointi 3, lakini tukiwa na tahadhari kwa ajili ya timu ya Vipers wanaocheza counter attack. Kwa hiyo hiyo strategy mwalimu ameshaiandaa vizuri na jinsi ya kuzuia na vile vile kuweza kushambulia na kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Huyo ni Shomari Kapombe aka Show Me The Way akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na maandalizi kwa ujumla ya timu hiyo ya Simba Sports Club ambayo kesho ina kibarua kingine kikubwa kweli kupambana na Vipers. Kumbuka gemu ya kwanza Vipers alikubali goli 1-0, gemu ambayo ilichezwa kule nchini Uganda katika uwanja wa St Mary's. Sasa hatujajua je, kesho Vipers anaweza kukubali tena uteja ule, ila timu ya Simba pamoja na yote slogani yao moja tu ni kwamba Simba nguvu moja, kwa Mkapa hatoki mtu. Inshallah tunaomba mema pia katika gemu hiyo ya kesho. Wakilishi wa mojawapo kutoka hapa nchini Tanzania ambao wanawakilisha vizuri sana katika michezo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Hiyo ni habari kutoka upande wa timu ya Simba Sports Club ambao wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kukabiliana na Vipers kesho majira ya saa 1 kamili usiku. Bana, taarifa nyingine, lile sakata la Faisal Toto, Faisal Salum maarufu kama Toto, ambaye ndo mchezaji wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, bado linaendelea, na Fei Toto inaonekana mapenzi na Yanga hayapo tena. Si jambo la kujificha, ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Imedhihirisha hivyo kwa mara kadhaa ambapo amekuwa akionekana yuko TFF kama wiki iliyopita ambapo tuliona kesi hiyo iligonga mwamba na TFF akashikilia msimamo wao ule ule. Sasa hii leo Faisal Salum maarufu kama Fei Toto ameonekana kunako viunga vya TFF akiwa ameongozana na moja ya mwanamama ambaye ni wakili wake kwa sasa, na walikuwa wamewasilisha barua rasmi kabisa ya Feisal akiitaka shirikisho la mpira nchini Tanzania kuhakikisha kwamba wanavunja mkataba dhidi yake na timu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa wakati wamefika katika viunga vya TFF, wakili wake alikuwa ana haya ya kuzungumza mbele ya waandishi wa habari. Twende tukamtazame hapa mwanamama huyu akizungumza kuhusiana na sakata zima kwa ujumla.
Najua hili jambo limeendelea muda mrefu. Maneno mengi yamesemwa, lakini ninaomba tuvute subra. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake, na imani kama litashughulikiwa, na imani kwamba atapata haki. Nina imani na TFF. Sawa. Kwa hiyo tusubiri ili ombi limepokelewa, isikilizwe, alafu tutajua mengine. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Sijui umeelewa? Kuna kanuni mkazisome. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba, klabu pia haiwezi kuvunja mkataba. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji baina mchezaji na timu yake ni TFF. Kwa hiyo ningewaomba wadau, hata wanaporipoti, waripoti kitu kilicho sahihi. Wasichafue taasisi ya TFF, kwa sababu chochote kinachochafua mpira wetu hapa kinachafua pia nchi. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anajitoa sana kwenye kupambania soka la miguu. Mnaona anatoa hamasa, anatoa pesa. Kwa hiyo hata nyie mnavyochukua hizi habari mziripoti kama zilivyo. Maneno yamekuwa mengi. Tusubiri TFF itatoa tamko rasmi la hili ombi.
Hakika ni mambo ambayo bado yanaendelea kunako soka la Tanzania. Feisal Salum maarufu kama Fei Toto akiendelea kushikilia pale pale ambapo yeye anataka kutokea, ikiwa amewasilisha ombi rasmi kabisa kunako shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha basi yeye pamoja na Yanga wanafikia makubaliano ya kuvunja mkataba. Yetu macho tutasikia baada ya hapo TFF kwa ujumla wameamua nini baada ya Feisal Salum Fei Toto kufikisha malalamiko yake hayo au kufikisha barua yake hiyo akiomba timu ya Yanga basi imwachie na akatafuta maisha kunako timu nyingine. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kunako habari hizi za michezo kutoka hapa nchini Tanzania. Baada ya mapumziko, basi moja kwa moja itakuwa ni wasaa wa kuzitazama zile ambazo zimejiri au story ambazo zimekiki kunako habari za michezo anga za kimataifa. Kubwa zaidi, Mo Salah aka Mohamed Salah yeye ameendelea kuvunja rekodi mara baada ya jana kuwatandika timu ya Manchester United bao 7-0 kama timu ya Liverpool, lakini yeye akitupia kamba mbili golini imemwezeshea yeye kufikia idadi kubwa sana ya magoli ambayo kiuhakika amevunja rekodi. Tutakuja kuyatazama hayo kunako habari za michezo na burudani anga za kimataifa. Hii ni Top TV na unaendelea kuitazama kipindi bora kabisa cha Top Sports.